Kwanza nitambue, naitwa Kaijage Maximilian Sadilaus Utakashoborwa Mutabingwa Muganzi, ni bilionea. Kwanza huwezi ongea na mimi utumii jitu. Tunaonekana kama ni wahudumu wa Merirachis, hakuna wateja. Waiter, come over here. We relax, huko na bilionea. Ah, karibuni. Msikilize kwanza binti. Ah, karibu dada.
Ah, naomba chips yai na kidali cha kuku.
Kidari sho, yani masikini bwana, unashauriwa hata kisayansi ule ubachize kidari hata panya ashibu. Waiter, mletee chipsi na kuku wawili, atajua yeye abebe au atupe. Natumia kinywaji gani?
Ah, mimi nataka maji ila baadaye nitachukua savana mbili.
Hapo kwenye kinywaji mletee maji, alafu kwa savana acha mletee nesi. Sasa na wewe je? Na vyakula vya kunilisha, vyakula vya tangu alfajiri. Kwenye renji yangu mimi kuna baga kutoka UK, haina hata saa moja, ila bado ya moto. Si chakula ambacho hakijapita angani. Ah, sawa basi, ngoja nikamletee shemeji. Ah, wakati unasubiri chakula twende on point, maana najua masikini akishaona chakula kimefika hata unsikiliza. Sasa una mpenzi?
Hapana.
Hata kama unaye utasema ushaona enesi kuku mzima, uwe mkweli. Masuala ya kuchanganywa mimi sitaki. Nimekupenda sio kukuoa. Wewe sio type yangu, ila nataka tuwe kwa muda, maana mpenzi wangu ambaye sio Mtanzania ni mtu wa kabila fulani, lipo Texas, yupo Norway, anasomea urubani. Akimaliza siwezi kumruhusu ni mwajiri, siwezi kumruhusu akaajiriwe sehemu nyingine, na mwajiri mwenyewe na jeti mbili, ina maana atakuwa ananiendesha yeye, ndo atakuwa rubani wangu. Kwa hiyo wewe nataka uwe mchepuko, uko tayari?
Hakuna shida, mimi nimekubali.
A few moments later.
Ah, bili yako ni 305,000. 305,000. Nyie ni wezi. Bora hii mngefanya mgahawa, kula vitu vya gharama vyote hivyo haijafika milioni. Enesi ni hiyo enesi au kahawa. Kuku mmoja Dubai dola 400 na ndo makange. Sasa nyie dola 400 haijafika, ndo nimechukua enesi, maji, vyakula. Hebu niwalipe niondoke baby, hebu amka hapo twende tukatalii baharini, chakula kiishe. Nauza chakula au mabagi? Nipe lipa namba.
Mpenzi mimi ndo Shirima. Frame za pale nje zote za kwangu.
Karibuni.
Aisee, mimi naomba letee safari mbili za baridi.
Mimi kwanza nasikia njaa. Naomba chips zege, kuku makange na juisi ya embe. Alafu nikimaliza niletee savana 8.
Pero Yesu na Maria. We binti, ndo siku ya kwanza peke yako nakula 80.
Kwani ajabu?
80,000 mtaji kabisa, nafungua flame, nalipia mwezi mmoja, naweka katoni 5 za maji, sita za juisi, inabaki 7,000 hapo. Naweka vya kutafuna tafuna ndo umalize kwa siku moja. Tiru.
Sa mbona unaondoka?
Kutane kanisani Jumapili.
Eti baby kweli usiponona pumzi inabana bana. Eti baby kweli unaumisi utamu banana banana. Hao baby raha unazonipa unanishika, ndo maana mwengine sitaki.
Wa rohoni ukweli kabisa na kukunda chane hapa moyoni, peke yako umekaa you my only one. Hayaya na wataalifu nimempata mwenyewe, huyu ndo anayenifaa.
Yani wewe unanifurahisha, unanikosha sana. Yani nimekujua nusu saa tu, lakini umeingia moyoni mzima mzima na viatu vyako. Umeingia na viatu vina matope, umekanyaga moyo wangu, sasa hivi umejaa mchanga tu, na wewe ndo wa kuusafisha. Mani unacheka kama Hawa wakati anamchekea Adam kwenye bustani ya Eden. Sauti yako kama yake.
Babe, lakini na njaa.
Hivi wahudumu wako wapi? Mahi wangu ana njavu. Wahudumu, wahudumu. Shenzi type hii ni nonsense. Watu hapo kwenye meza wiki mbili mnashindwa kusogea mpaka tutoke kutu kwenye viti vyenu.
Basi baby, wanakuja.
Ah, karibuni. Mlikuwa wapi au niongee na meneja? Ah, samahani tajiri, tusamee, ni kazi nyingi tu. Haya, huyu hapo mletee chips kavu na mishikaki miwili, mimi niletee ugali na mboga ya majani. Bili inachezea kwenye teni hapo au inazidi? Ah, hapo ni kama 20,000 kwa sababu chips na mishikaki miwili ni 15,000. Ugali na mboga ya majani ni 5,000. Ugali na mboga ya majani 5,000 au majani ya uzima au
Babe, mimi nataka kidali bwana.
cha kunguru cha mende. Wewe unaona kabisa hapa napambana na bei. Yaani chakula tu cha mchana kinakula hela ya kula na nauli yako. Tukitoka hapa tutatokaje nje? Tukiparameta machungu ya watu huko tunalipa nini na kisoko. Hata hela. Hebu tuhame hoteli.
Sihami, kama ondoka ondoka mwenyewe. Yaani mimi unizurulishe kwa 20,000? Wewe mzee vipi? Wewe ni mwanaume au inga wanawake?
Winga wanawake nishamkuadia shangazi yako. Si umechoma betri, mimi nalipua gari. Mimi nitoe 15,000 ule chips na mishikaki miwili wakati chips za 3,000 zipo. Kwa uzuri gani wa Big G dakika mbili utamu hauna? Na nimejizuia sana kwa wale wakati unaimba sauti kama mtu akuanguka kwa sufuria. Wajikuta nani na hiyo shepu kama kichwa cha chaji na ukome kuleta mimi mzee. Sikujenga nyumba baba wa taifa. Sijaijenga nyumba baba wa taifa mimi. Shenzi na naondoka. Mwanamke unanuka kikwapa kama choo kipo wazi. Hebu rudisha gari la taka nilipolitoa.
Ebu kabla ya kula omba Mungu kwanza eh? We, nataka kula kabla ya kusali. We tugani, we tugani shetani. We mbona kwenye kunitumatuma kama ndai figo aga usali eh? Kwanza mimi nishaonja jikoni huko eti nisali wakati nishakula jikoni. Labda usali wewe ambao hujaanza kula. Mimi nasema hivi sali ndo tule, la sivyo hapana kula hapa. Haya, tufumbe macho tuombe maombi ya kulazimishana. Haya, anza sasa. E Mungu Baba, nakuja mbele yako na nakuomba unipe pumzi endelevu, nisipatwe na jambo lolote, niweze kufanikiwa katika maisha yangu. E Mungu Baba. Ebu ngoja kwanza, mbona naomba maombi ya peke yako? Wajipendelea we mwenyewe wakati tuko wawili hapa. Ebu anza upya bwana. Ah, bibi wewe. Ebu tuliza mishoni nimalize maombi. Wajifaa kujua maombi. Uko wajifaa kujua maombi, si ungeomba mwenyewe. Ebu tuliza mimi nimalize maombi hapa. E Mungu Baba, sasa hapa naomba nibadilishe maombi Mungu, maana kila nikiongea kwa nguvu huyu mpumbavu anaingilia. Sasa nabadilisha maombi, nanena kwa lugha, nanena kwa lugha na vitendo. Mungu Baba, nakuja mbele yako sasa.
Wewe ndo naomba nini hiyo eh? Na kama naomba mbona na naomba huku nanyosha mimi kidole na kama naomba ya mimi kufa anza kufa mama yako eh? Na kama omba mimi filisika anza filisika baba yako zazi eh?
Mbona leo yaomba ndo umeyasema? Wewe umesikiaje? Sijawahi kuona mwindi mchawi, wewe ndo wa kwanza. Aya, kama umesikia sasa nimekuombea kweli kifo, nimekuombea kifo cha aina gani?
Nilijua tu wewe utasema hayo eh? Na mimi sijui naombea mimi kifo gani, lakini wewe najua na roho chafu chafu yako hiyo.
Ah, kumbe hujajua vingine. Basi tuseme amina. Haya, tunawe tule unigwe ufe, maana ndo ulichokiomba. Yaani kwa kweli mimi nauza pombe lakini we mteja umenichosha. Kila siku nakuona wewe jamani. Hauna hata weekend eh? Si ukae kwako eh? Uje unakuja weekend utunze hela zikusaidie kwenye mambo yako mengine.
Isho, alafu muwaya kila siku ni weekend. Alafu nisikilize, acha kujiliza, kumwagilia moyo au pombe haina weekend. Tafuta hera. Alafu jifikirie, badala ushukuru Mungu. Mimi Mungu anileta hapa nikupe riziki kupata 200 300, eti unachoka kuniona mimi mtu mwenye pesa.
Kwa hiyo unavotoka hapa unayumba yumba kama watembea juu ya moto, unaona raha. Kreti moja unamaliza peke yako, una utumbo, una kiwanda.
Alafu sio kwamba nikichukua crate namaliza lote, hapana, napamba meza. Siwezi kukaa kirokoroko hapa inachukua bia moja mbili za nini? Mimi pesa ninayo. Alafu isije kawa hapa nabishana watoto wa mama. Watumia kilevi chochote.
Eti mtoto wa mama, wewe umezaliwa na nyangubi eh? Alafu eti oh, sijui unatumia kilevi chochote, maneno yangu yanakulewesha. Alafu hiyo hela ya kununua kilevi, si bora ungeenda ukasaidia watoto mayatima huko.
Kuna pesa za misaada na pesa za kulia bata. Hizi ni za kula bata. Misaada natoa kila siku. Napoteza pesa sana mimi kuwapa watu. Sawa. Alafu hebu toka huko, hebu njoo huku mwagilie moyo uonje ule bata. Hebu toka huko, mimi nakununulia kila kitu.
Kama unalipa hapo sawa.
Haya, enjoy, life is too short.
Sasa hapa nasikia kidogo moyo umeanza kumwagiliwa, nasikia vimeanza. Mimi labda nikupe story moja. Mimi nilishamkapa mwanajeshi tena ana nyota 8.
Yaani bia mbili ushaanza kuropoka vitu vya ajabu. Sasa wateja watauziwa na nani?
Wahudumu wapo wahudumu. Mimi hapa nina mimba hapa nasikia mtoto anacheza. Mhudumu, leta bia moja.
Kwa hiyo hujui mhudumu wa bai ni nani? Yaani umelewa mpaka hujui.
Alafu wanazalau sana. Mimi nawaita wanajifanya hawaji.
Ebu waje mhudumu na kuita njoo, mimi ni profesa, mimi ni mtu mwenye pesa zangu mjini. Mhudumu aje hapa. Alafu mbona kama hii sehemu naijua, kaunta kama naijua, najua paka sehemu ya kwenda kuchukulia pombe. Mimi sio mgeni hapa eti.
Isho, yani huyu wewe si ndo mhudumu hapa?
Sasa mbona sikujiambia? Basi ngoja nijitume mwenyewe. Zamani kaka, choo kiko wapi?